My name is Kiprotich Desmond and this is the ROVEES Family. Behind the camera is Vivian, that's my wife and my girlfriend.
Fence also. My wife and my girlfriend. I mean my wife. Yeah, sorry to say. I'm sorry.
So guys, today we decided to come into this area whereby the floods occurred. Pale damu ya Mai Mahiu ili crack, it was cracked. Maji flow and it flew in a way that it was not in a good manner. The news we've heard from the people around here are not the news that every human being yearns to hear. Whatever these people have told us about it, it wasn't a great thing. As you continue watching this video, you will realize and you will hear more of the people talking about it in a way that it will be heartfelt emotion. As you can see guys, hapa, don't know even how to state it. As you can see, unaona mawe imejaa kila mahali imejaa. So hapo juu ndio kuna damu, right? Hapo juu ndio kuna damu. Na ukitoka kwa hiyo damu hapo, nasikia hapo kuna railway line of which maji ilikuwa imeblock hapo. So after exceeding the pressure yenye ilikuwa inaweza flow, nasikia ika burst. And when it bursted, as you know guys, the force of water si vile, si rahisi. So ikapasua hapo yote and it brought hiyo mawe yote, ikaleta hiyo mawe ikakuja ikachimbua huku kote, ikachimbua huku kote as it flow. Mzuri sana, habari yako?
Labda yako.
Niko salama kabisa. Ndio nimeamulia ni tembee hapa nione aftermath ya hiyo floods venye ilikuwa.
Hujaifika hapa.
Sijaifika, hii ni mara yangu ya kwanza.
Sasa hata umekuta kukua vizuri. Sasa hakuna kitu unaona saa hii.
Kabisa.
Kama ungekuja hapo mbeleni, sasa maneno ndio ungeona vizuri.
Oh.
Lakini umekuta mpaka nyasi imemea.
Imemeamea.
Sasa ni kama mambo imeanza kurudi kama kawaida.
At least ndio hiyo, si mbaya. Ndio naona hapa kulikuwa na manyumba hapa.
Hapa ilikuwa nyumba.
We. Sa hii nikifuata fuata hivi nitafika mpaka hiyo damu.
Huwezi fika. Unaweza fika. Haiko hapa. Iko huko juu kwa mlima.
Nimeona mawe fulani nikaa imepigwa pigwa huko juu.
Sasa unaona hapo? Hapo sasa maji kutoka huko juu.
Oh.
Ikakuja ikarukia sasa hapo. Kwa reli. Unaona? Sasa kuna reli iko huko juu. Hapo ndipo hiyo maji ilikuwa imejifungia. Hata sio damu ilikuwa.
Okay.
Ilikuwa imejifungia kwa reli.
Okay.
Sasa huyu mzee ndiye anaweza kuambia maneno.
Yeye anajua mzuri.
Nilimkuta kwa nyumba akiwa watoto wake wameenda wawili.
Oh.
Nyumba ilikuwa hapa.
Nyumba ya vijana ilikuwa hapa.
Nyumba yako ilikuwa hapa?
Sasa hii ndio yangu. Nyumba ya vijana ilikuwa hapa.
Nyumba ya vijana ilikuwa hapa?
Sasa hao kwa hiyo maneno wakasonga na maji.
Pole pole pole.
Mungu aliwaokoa.
Ah, asante.
Ilienda wao wakaenda wakatupa huko.
Okay.
Wakarudi nyumbani.
Afadhali hivyo sasa.
Sasa mtu alikuwa anarudi nyumbani bila kitu.
Lakini afadhali maisha, afadhali maisha, heri nguo iende ukuje.
Ile maneno ilionyesha yenye ulikuja hii dunia ndipo utarudi.
Ni ho,
Ulikuwa unajikuta uko kwa nyumba umejifungia, unajikuta nje, unajikuta huna nguo hata moja.
kabisa.
Hebu just imagine.
Ehe.
Huyu akatoka nje, unaona pale maji imefika.
Ndio naona.
Lakini achungulia kwa dirisha watoto wakienda, naye amefungiwa, hawezi toka, hawezi toka.
Sasa nilikuwa pale kwa dirisha.
Ehe.
Nilikuwa mlango, unaona vijana wamesonga.
Unaona ndio hao wanaenda.
Hakuna kitu unaweza wafanyia.
We.
Wanaenda. Sasa nyinyi mnangojea muone Mungu naye atafanya na jambo gani.
Sa hiyo slab yote hiyo maji ilikuwa imepita hapo.
Sasa ilikuwa imefika hapo juu. Inachezea hapo kwa dirisha. Naiona ikiwa hapo inachezea hapo.
Nilikuwa naona kwa news sikuwa nimepata kufika hapa. Afadhali leo nimefika nikasema acha nitembee nione venye kuko.
Ni kweli hata ni vizuri mtu kufika mahali ujionee kuliko kuambiago.
Kabisa. Exactly.
Sasa ukijionea, hata ile ushuhuda unaweza toa inatoka rohoni mwako kitu ambayo umeshuhudia.
Ehe. Aha. Kabisa, wanasemaga kuona na macho ndio kuamini.
Ndio kuamini.
Kabisa.
Sasa unajionea, unaona
Aha. Acha bado tutembee hivi tuone kidogo kidogo. Ndio labda nitaabiri pikipiki nifike mpaka huko juu nione.
Hata mkifuata hii mto sasa itampeleka mpaka hiyo mawe mnaona huko.
Mpaka hiyo kwa hiyo mawe.
Lakini sasa kutoka hapo labda mpande
Okay. Ehe.
Hata mwezi fika sasa iko reli.
huko hamwezi fika saa hii.
Eh.
Ni msituni vibaya, hata utaogopa hata ukiwa peke yako. Lakini reli imewacha imehang waya ya kuanika nguo.
Ehe, aha. Kabisa.
Lakini kufika mnaweza fika kwa ile hiyo mawe mmeona huko.
Ehe. Wacha tufike hiyo mawe. Hii yote ndio iliharibiwa hizi yote.
Naitwa Beehive.
Watu walikuwa wanafuga, walikuwa wanafanya their own economic activity here. Laiti wangalijua kwamba maji yalikuwa yamefika wakati wa kutoka pale yalipo.
Sababu amechoma makaa sana. Imefulia fulia.
Sasa utafanyia nini sasa hii miti na hakuna kitu utafanya nayo. Sana kama asali ilikuwa imeiva hapa sasa.
Ilienda na maji.
Kwa sababu ukiona kama hii,
Sasa vitu
na nikipata nyuki ndani ukweli. Look at that house. Ona hiyo slab yenye ilibeba maji ilifika.
Ndio ile haka ka shule. Shule kubwa.
Unaona ile slab hiyo? Wapi ya shule?
Ile. Wengine wako kule.
Wow. Kumbe shule ni kubwa huko.
Asante tutaonana. Nzuri bwana. Hii ni shamba ya mtu.
I guess this was a house, guys.
Hii imepandwa.
Because naona hapa kuna sukuma imepandwa. You can see. So I guess huyu mtu alikuwa amejenga nyumba hapa because totally you can find that hapa kuna shimo. I can't tell kama it's a pit latrine ama ilikuwa shimo ya maji, though naweza ona maji huko ndani. Yeah, inakaa ilikuwa latrine, pit latrine. Oh. Kumbe watu waliona shida hapa bwana. Kuja tupite ile pande ingine. Kuja. Leta ile mkono ingine. Panda. Panda hapa. Na sute. Guys, what is the name of this sweet? Ulikuwa unataka kusema nini?
Unaenda.
Oh, so ilitoka kwanza ndipo ilianza sasa inapita maji kupitia kwa mawe. Kijiji ilikuwa hapa yote. Foundation za nyumba. Ilikuwa inapita mpaka hapa.
Na pande ile unaona mahali mwisho huko.
Huko juu tena.
Unaona makuni huko.
Hiyo nyumba ilichomeka ama
Hiyo imekorogwa tu.
imetoka? Oh.
Lakini ni ya kitambo sana na ilikuwa.
Kwa miaka tu miaka ikabaki.
Ile ilipandwa ilikuwa hapo kwanza.
Okay. Ndio nimeona. Ndio naona.
Sana kuisha. Na maji imeingia kidogo ndani.
Maanisha hii damu ni kubwa sana.
Hata hii miti venye imeng'oa, unaona yenyewe haikuwa ile force kidogo, ilikuwa kitu kubwa.
Sasa unajua inaonekana vile sasa ilikuja, unajua hapa kuna kona. Sasa ikupiga kona ndio ikaenda mbali.
Ikaenda mbali kwanza.
Lakini hapa ni vizuri kwa sababu haikuunga pande hii sana.
Kaka.
Ingebeba watu wengi kama ingekuja vile ilikuwa huko juu. Hapa ni nini tungekuwa tunafagiliwa.
Manyumba ni mingi hapa, watu wanaishi wengi hapa.
Hapa
Unaona hapo chini kama kulikuwa na mtu alikuwa anaishi hapo pale maji imepita.
ati
Nimepitia nikaona kitu kama kashimo ilikuwa imechimbwa hapo.
hapo kuna boma. Boma mingi zimeenda. Hapa kulikuwa boma. Unaona kwa hii miti kwa hii glasi hizi hapo mbele.
Ehe. Ile pia grasi.
Hapo mbele kulikuwa na boma.
Oh, ikafagiliwa.
Kaenda yote na mama huko akakava.
Pole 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 pole.
Na mimi nilikuwa naishi hapa, hata mimi nikahama. Lakini
Ilibidi.
nilistuka naenda kukomboa nyumba na huko juu
Afadhali unajua safety kidogo ina mata sana.
sana.
Kabisa.
Na mimi nikahama, sasa ndio nimeona kuna mtu ameletwa hapa hapo.
Okay. Sawa.
Mwenye hajui vile iliendelea, mimi unajua mimi nilishuhudia.
Wewe ushaona. Wewe ushajua venye iko.
Nilikuwa hako.
So kukuja hapa si kitu rahisi tena.
Kwa hiyo mimi siwezi rudi. Hapana.
Naona unachoma choma makaa kidogo. Ehe. Hii miti watu wanauza ama mtu unaweza tengeneza ikuwe kuni?
Kani
Kama hizi, naona kama hizi.
ndio zilikuwa zimesanywa. Zinabebanga zikiwa kuni.
Watu wanabeba zikiwa kuni. Okay. Sawa, acha basi tutembee kidogo.
Tembeeni hivyo,
Tukiona hatuwezi fika huko juu turudi mapema.
muende tu na vile tu mto iko bado mtaona mahali kuna mawe huko juu.
Kabisa. Acha tutembee pole pole. Acha tusalimie huyu mzee mwenye anakuja tukiendaga hivi. Sawa, baki salama.
Haya.
Ah, yeah. Guys, I think nimepata another idea ya biashara bwana. Napata kuni safi safi sana hapa bwana. Kama mnataka kuni, we DM. We DM tu. Usijali ati uko pande gani ya Kenya. Kama unataka kuni, we DM tu. Oh, look at this. Yenyewe haikuwa na force kidogo, haikuwa maji kidogo. Unajua imeng'oa miti yote hii. Kama hii iling'olewa, hii iling'oka hii. Let's go. Sasa nimeona hapa yote.
Nzuri.
Hapa ni kama kulikuwa na manyumba, si ndio? Hapa.
Hiyo ni nyumba, hiyo ingine ni nyumba, ile ni nyumba. Hapa kuna ingine.
Hapa.
Hapa zilikuwa nyumba mingi, na hii ni pale. Unaona kwa ile boma hiyo?
Hapa yote ilikuwa manyumba.
Hii ilikuwa maboma.
Hata hiyo naona hiyo imefika kwa hiyo slab, imegonga hiyo nyumba tena. Oh. Oh.
Hii ilikuwa manyumba. Na watu wakaenda.
He.
Na wengine hata sasa hawajaonekana.
Hawajaonekana bado?
Kama hii boma hii, mama alienda na watoto, na watoto hawajaonekana.
Hawajapatikana. Pia mama.
Mama alipatikana.
Watoto ndio hawakupatikana.
Watoto ndio hawakupatikana.
Pole pole pole. Kumbe ilikuwa, unajua mimi nilikuwa naona nadhani kitu ati ni hivi hivi tu. Kumbe haikuwa rahisi vile. Poleni.
Hawajai kuja ground.
Sijawahi kuja, ni ile tu unaonaga tu kwa television kidogo.
Sasa ground iko namna.
Unaona, hey, poleni poleni.
Ground ilikuwa hivyo.
Na hapa kulikuwa na mtoni kwanza, ndio ikaamulia kupita hapa. Okay.
Kulikuwa na mto.
So ikaamulia igonge hivi ikiendaga. Na hapa bado ni maboma ya watu.
Hapa bado ni maboma. Hii fence ilikuwa hii mjengo imejengwa ilikuwa imebebwa.
Hii pesa ilikuwa imebebwa tena. Ndio naona kama ilikuwa na
Hii fence ilikuwa imebebwa na mawe ikaenda kubebwa.
Ah, sijui vizuri.
Hii kuna mbegu hii.
Ehe.
Hii.
Gani hii kubwa ama hii?
Acha hii miti kama hii,
Oh, nimejua hiyo miti, nimejua hiyo miti.
unajua hiyo miti unaiona pale?
Eh. Eh, naiona pale ndio ile.
Unaona hapo?
Ehe.
Sasa ukienda hivi ufike hapo, usiende hivyo juu wamefunga na huko, lakini hapo utaona njia imeenda hivyo.
Ehe. Ehe. Okay. Ehe.
Sasa hata ukienda na huko utaona njia imeenda hivyo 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 ufike.
Eh. Kabisa kabisa mpaka kwa mawe.
Eh, eh, okay.
Okay. Sawa, acha tufike hivyo. Sawa, baki salama.
Haya.
Haya. Until the very next time, guys. Peace out.